Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Zinakupeni faida na hata mitaani huenda zikawa zinatoa faida mafans wenu.
Sisi hatupatani kwanza, hatujagongana.
Kwanza tujaungana, sitaki kusikia hicho kitu.
Silent Ocean wanasimamia ukweli kwa sababu ni wa kweli. Kwa hiyo kuna ukweli unasema. Sijawahi kuongea urongo, nikiongea kitu cha kweli. Kwa hiyo kuna ukweli na yeye akisema ukweli siwezi kumkataa mtu akisema ukweli. Kwa hiyo kwa sababu wote tuliongea ukweli, Salah akasema wote mmeongea ukweli, kaeni pamoja.
Yes.
Kwa hiyo hii Silent Ocean.
Kwenye Silent Ocean peke yake.
Lakini msije mkanifananisha mimi na huyu.
Wala hata mimi
Mna degree mbili, mna division 1 form 6 na division form 4.
jina la vyeti.
Mwemba Bato Mwemba MWIJAKU.
Jina wewe ndio Mwemba.
Umeona?
Wewe ndio Mwemba.
Kwa hiyo naogopa msifananishe na huyu.
Huyu ndio Mwemba. Unajua vitu umeona kama ni kwa sababu tu serikali damu, bwana acha vijana waendelee. Wewe ni Mwemba. Unakuwa ni mwehu wewe, unaenda kufoji vyeti, unachukua majina ya watu, mwisho unaweka MWIJAKU. Eba tuendelee ndugu yangu bwana. Hana elimu yoyote.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye timu zenu kwa watu ambao mna support kwa maana ya Diamond na Harmonize hakuwa na upande wote mkiwa mnawazungumzia.
Nani?
Kwa hiyo kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond na MWIJAKU kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond.
Yaani mimi namzungumzia mtu ambaye mshirikina mpumbavu huyo Mwambino.
Hivi unaniambia mambo niongee mambo ya virandage tena.
Wewe unaambia mambo ya Mwambino, mshirikina hajitambui.
Kirandage, mtu ambaye ni loko ameshindwa kujaza Kenya. Kenya Mombasa kapata mabouncer tu kama
Mtu ambaye mwenye roho mbaya, mwenye roho mbaya.
amepata kwenye show ya Kirandage ya Kenya, tani nyingi kuliko mashabiki, tani nyingi.
Swali lingine la msingi jamani, mwisho wa mwezi huu tukutane uwanja wa Uhuru. MC ni mimi peke yangu pale, na yeye Harmonize ataperform nyimbo 60 kwa masaa 4, na mimi ndio nitakuwa MC. Hakuna MC sijui msanii wa kusupport, ni yeye mwanzo mwisho.
Uhuru ikijaa mniue.
Dharau zako zitakuponza.
Ukiona uwanja wa Uhuru umejaa kwenye hiyo show, mniue.
Sawa, na mimi nitakuwa kwanza kupiga mawe.
Sawa.
Tupo hapa kwa sababu ya Silent Ocean kweli kweli.
Yes.
Kilimanjaro Star Cargo.
Hapo tunakubaliana.
Kuna wimbo tu hapo burudani. Sawa, tusimame. Kuna wimbo Waviankuru mama, waviankuru mama na Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean. Waviankuru mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo. Ukitaka kuchukua bidhaa yako mama, Silent Ocean, Silent Ocean.
Sio hivyo. Subiri basi, wewe soma na muziki. Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea China jamani,
Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea Uturuki,
Kutoka Dubai, Dubai, ukitaka kusafirisha mzigo mama kutoka Dubai mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
ukitaka kusafirisha kutoka
Ukitaka
utaimba mwaka huu. Nishamwambia hamna hela ya bure, anaimba atafanya kila kitu. Nategemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya Silent, eti kwamba eti wewe unakula, utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata.
jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na naongea leo, tumeona MWIJAKU juzi ameenda kwa Harmonize, akina tafsiri akaweka hadharani kwamba ameenda kuvuta kwa tajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa hapa hapa, nakufa hapa hapa.
Milioni 20.
Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Pewa 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amedhulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unachukua milioni 2 na mimi nataka niambieni ukweli. Huyu MWIJAKU huyu kama Kirandage anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
Sikilize.
Umeona bwana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Hayo ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeti nakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea pumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachofanya. Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Aorozeshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa, pesa nimechukua nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email amwandikie. Burton Mwemba @yahoo.com. Amwandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna Silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii mkubwa Afrika. Nitamlipa. Nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean nina hela.
Bwana, kwenye swali.
Mwenye swali?
La kusema.
Kweli Harmonize amemdhulumu MWIJAKU?
Hapana, hawezi. Wewe msanii unapandaje kwenye stage? Wewe tumuulize ni msanii. Wewe unaweza kupanda kwenye stage hujapewa hela?
Kama mtu unamwamini unapanda utalipwa baadaye.
Umekuwa mweu.
Sasa mtu una Yeah.
Swali lingine?
MWIJAKU umewashauri vijana kwamba kwa sasa hivi waangalie namna ya kufanya biashara kwa sababu mambo
Ya Silent Ocean
yataisha. Wewe kama chao tutarajia kwamba uchao unaweza ukaisha, umefanya vitu gani kwa
Mimi ndio tayari rasmi sasa nimeingia kwenye biashara kwa sababu tayari niko Silent Ocean.
Yeah.
Na umesikia Boss Salah CEO anatusafirisha kupeleka Uturuki, anatusafirisha kupeleka China, kutupeleka Dubai. Mbali na kwenda kuona jinsi gani Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean wanafanya kazi, wanafanya kazi na sisi ndio tunakwenda kufanya biashara.
Kado, hiyo kado. Kazo.
Soon mtaona tunatangaza biashara zetu na nyinyi mje kutuunga mkono. Tutaambieni location Salah uwaga anataka watu wenye mafanikio.
Moja Moja kati ya masharti ya kwenye mkataba wetu, moja kati ya masharti bosi amesema kwamba atakata percent kwa ajili ya kuja kuifanya kama sisi kuigawa kwa ajili ya sisi kufanya biashara. Umeelewa vizuri? Kwa sababu anajua kwamba sisi hela yetu, hela ikiingia kwetu tuna mambo mengi yanahitaji hela. Bado tunajenga, bado tunafanya. Kwa hiyo anajua hela itaingia na kuondoka. Lakini kama akituwekea kwenye biashara, tutakuwa tunachukua kwenye biashara na kwenda kufanya hivyo vitu vyetu vidogo vidogo. Tumekubaliana na bosi wa Silent Ocean, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ametupa riski vijana, au sio bwana? Wote mimi na MWIJAKU hatuna elimu yoyote.
Wewe huna elimu.
Huyu sio mwema.
Sema mimi sina elimu.
Cheti, kile cheti kimeandikwaje?
Mwemba Bato.
Sasa wewe ndio mwemba. Wewe ndio mwemba.
Ndio Mwemba.
Sasa Mimi next week taonesha mwemba ni nani.
AKA MWIJAKU.
Au sio bwana? Mwemba ni nani ambaye mtamuona live na vyeti vyake vya kuzaliwa. So all in all tunamshukuru sana Silent Ocean, tunamshukuru sana boss Salah.
Boss anataka kujibu swali lako hilo.
Ya katika
Inuka njoka hapa, usiogope zingati hizi. Sisi tushazoea. Sogea huko.
Wewe si anajibu tu.
Ajibu kwenye mic hapa ndio tushamaliza.
Ya, nashukuru ndugu mwandishi wa habari kwa swali lako. Ya, napenda kuongezea alipoelezea MWIJAKU kuhusu biashara. Biashara labda niseme kitu kimoja kitawasaidia waandishi wa habari. Biashara sio MWIJAKU, sio BABALEVO, sio nani. Mtu aina yote Silent Ocean itakupa njia, itakuelekeza jinsi ya kuanza, itakusaidia masupplier nje ya nchi. Kwa hiyo wako waandishi wa habari wengi tunafanya nao kazi, wako waimbaji wengi. Kwa hiyo hata wewe pia njoo, tuko Lumumba pale katika ghorofa yetu namba 1, namba 7 na namba 5 pia. Fika pale, njoo tutakusaidia jinsi ya kupata masupplier. Tutakueleza jinsi gani ya kukusaidia jinsi ya kusafirisha. Tutakwambia mzigo huu unafika kwa muda gani, utalipia kiasi gani. Kwa hiyo nikushauri ndugu mwandishi wa habari, usitoe mfano tu kwa MWIJAKU. Hata wewe pia si kupata nafasi. Na uzuri wa faida ya China, watu wote ambao walioanza biashara ya China hawakuanza na milioni 500 au 200, hapana. Ukiwa na milioni 3 hata milioni 5 tu unaweza kuanza biashara China. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu waandishi wa habari pale Silent Ocean. Karibuni sana kwa yote ambao anataka kuanza kufanya biashara China, Dubai.
Yaani nikifa ni mkataba utaisha na wewe unamjua Salah akisema lake. Unamjua Salah akisema lake.
Sisi tumesaini mpaka tunakufa.
Mpaka tunakufa. Siku nitakayoingia duniani jueni Silent ndio nimemalizana nao.
Malipo yenu yanafanana malipo ya MWIJAKU na BABALEVO.
Milioni hiyo inalipwa mwiba, milioni 300 inalipwa mwiba.
300, dola 150,000 ni kama milioni 300 na kitu. Na nadhani cha msingi cha mtu si concentrate sana kwenye hela, itawatoa kwenye njia. Sababu hizi hela Utaona sasa kwa sababu ni mwiba tunapiga pasu hiyo, hamna mtu anaweza kumdhulumu mwenzake kwa sababu kwenye account ili hela itoke lazima tusaini wote wawili.
mtaumia. Karibu.
Au sio bwana?
Huyu ana swali la mwisho.
Nikifa hela zote wanapewa watoto wangu.
Sasa naitwa Dima, natokea Trend TV.
Ndio. Ndio.
Kwanza hongereni kwa kinachofanyika. Tunapendezwa na kinachoonekana.
Ndio.
Kampuni ni kubwa imewaamini, lakini kuna story juzi MWIJAKU kwenye anani BABALEVO kwenye party ya salamu.
Yeah.
Alisema kwamba mwenye.